Maana huyu jamaa ni rais ndio. Na ipi waga na ofisi yake. Lakini akiwepo uwanjani kuangalia mechi ni kama vile mshabiki mwingine.
Muwasaidia Kwa nini mnawasaidia wakati wote mpo?
Sana. Mpaka mimi mwenyewe nitamani kuwa mchawi.
Kwa nini mnawasaidia wakati wote mpo zone moja?
Ashetroa katika maisha yangu mimi ndo wa kwanza kuchukia Ashetroa.
Wewe ndio wa kwanza.
Sana.
Ungekuwa Al-Qaeda ungeenda kulipuka na bomu.
Mimi mwenyewe kwa tamani kuwa mchawi jana. Mimi ndo niingize goli.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Kama kawaida.
Tuambie ni furaha aina gani ambayo uko nayo baada ya wapinzani kupigwa msumari wa moto kichwani na kuja kugulia nyumbani?
Okay, ni kwamba kwa kutokana na swala la football kwa mashabiki kati ya ASKU pamoja na Club United, kutokana na upinzani wao ambao walionao wenyewe, kwa upande wangu mimi hata kama wanapofunga wenyewe mimi silikuwa na furaha. Umeelewa? Ila furaha yangu mimi ilikuwa kwenye siku ya dabi kati ya ASKU na pamoja na Club United. Kwa maana siku hiyo kwamba tungefunga ningekuwa na furaha. Umeelewa? Lakini kutokana na siku ile kwamba wenyewe wamechukua ushindi na wakatufunga, basi iliishia kule kule uwanjani.
Labda kwa haraka haraka, hiyo mechi ambayo ilikuwa ya dabi, baada ya mechi kuisha kule kutokea vurugu vurugu za sitofahamu, wewe kama wewe uliona zilikuwa ni vurugu za haki au ilikuwa sio za haki?
Vurugu kama ipi zaidi sana ambayo unataka kumaanisha?
Kama ile ambayo ilisababisha mpaka mpira kusimamishwa na kwenda kwa Kinoa kusema kuwa klabu imefanya madawa uwanjani.
Ya, yani sheria iko hivyo maana unajua kwamba kwenye football kwa kuna sheria, unanielewa? Na katiba zile ndogo ndogo. Na kutokana na zile sheria ndogo ndogo ni kwamba swala la sheria ndogo ndogo Club United ilikuwa imeanguka. Umeelewa? Lakini kutokana kwamba kuona kwamba sijui kwamba waliingia kwenye mambo ya kiserikali, ndo ile ndo inaitwa nani? Inaitwa dola ndio tena bodi. Ile ndo ukisikia bodi kuu ndo ile. Na kwa hiyo bodi kuu waliamua baada ya nizamu kutoa jibu kwamba ASKU amepita, wakaojua na bodi shirikisho Afren wakatoa jibu kwamba ASKU amepita, wakawa wamekata rufaa Club United timu pinzani, ikabidi kwamba waende kwenye bodi kubwa. Kwenye ile bodi kuu ndo waliamua kwamba Club United imefanyaje, wamepita. Unanielewa? Baada tena Club United na Club, baada tena hapo ASKU wakatoa wakakata rufaa. Unanielewa? Lakini kutokana na kukata kwao rufaa, lakini haikuwapeleka sehemu yoyote ile. Maana bodi walikuwa washafanya upelelezi na wakatoa matokeo kwamba eti ASKU wamefanyaje, wameanguka, Club United wamefanyaje, wamepita.
Mashabiki walisema kuwa baada ya bodi kukata rufaa na kuamua kuwa tayari wamepita, walijigamba sana na kusema kuwa wanakwenda kuchukua kombe, na kusema hakuna timu ambayo ilikuwa inawasumbua kama ASKU, na waliwacha ASKU tayari wanakwenda kuchukua kombe kwa sababu hawaoni timu nyingine ambayo itakuja kuwasumbua mbele ya safari. Lakini Regideso, wazee wa maji hao, wakawapiga msumari wa kichwa, wakachungulia kaburi, na mpaka sasa hivi wanakuwa wanalia tu, machozi hayakatiki. Tuambie wewe kama wewe unaweza kusemaje kuhusiana na hilo swala lao?
Sawa, ni kwamba kutokana na timu pinzani mwanangu au mashabiki, nitakupa mfano mmoja. Ni kwamba kuna methali fulani inasema kwamba, najua hii methali kila mtu anaisemaga kwa sisi Wabembe, ni kwamba hakuna yoyote yule mwanajeshi ambaye kwamba anaenda vitani aseme kwamba mimi naenda kupigwa. Ni lazima atatamke kwamba mimi naenda kufanyeje, kushinda. Kwa hiyo kupigwa ni matokeo sasa huko uwanjani. Lakini kwamba tunatoka hapa nyumbani kwamba tunaenda kufanyeje, tunaenda kupiga. Kupigwa sasa mwanangu ni matokeo, tumezidiwa, kuna matokeo na tunatakiwa ukubali. Unielewa? Kwa hiyo mashabiki, hiyo ndio waga inaitwa nani, chemsha bongo ya sisi mashabiki. Mpira kama waga ni mgumu ni kutokana na mashabiki pande zote mbili. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo ni lazima kwanza pawe vibe kubwa ya mashabiki, mashabiki kwa mashabiki. Matokeo uwanjani ni mengine sasa mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, nitarudi kwako, acha sasa niende mkono wa pili hapa nikaongea na kamkubwa. Habari yako?
Salama.
Bwana, tuambie kuhusiana na mechi ambayo imepigwa pale jana ya wapinzani, kwa sababu tumekuja kusikia vibe kubwa kwenye kijiji cha Otrua pia na mziki unapigwa kabisa wa kuachia. Wanasema kuwa wanasherehekea baada ya kuona watani wa jadi wamebaki na majigambo walikuwa jigamba, wanasema kuwa wanafika finali, lazima kombe wachukue kwa mara nyingine, lakini ndoto zao zimeishia njiani. Wewe kama wewe unaweza kusema ni furaha gani na ni kitu gani ambacho kimekujenga moyoni mwako?
Mimi kama mshabiki wa ASKU, kwanza nina furaha kubwa sana. Kwa sababu mimi hawa jamaa wa Shetra walikuwa wanajivuna sana kuhusu wametupiga. Tulienda kwenye bodi ya ligi, tulishinda sheria. Kwa sababu ilikuwa inaandika sheria eti hakuna kutumikisha dawa kuonekana hadharani. Lakini sijui amefanya kitu gani, wakaenda kwa makazi, akapa ruhusa kusema seme umetuangusha.
Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tumeomba sana, tumesali sana. Jana wamepigwa msumari, tukafurahi sana. Mimi mwenyewe nimelala na viatu kitandani.
Hapo hapo wamesema kuwa kwenda kule kule mlikuwa mnapeleka hela kwa Kinonyo, maana alikuwa anawapatia haki. Hii hapa ina ukweli ndani yake.
Hela hapana. Tulikuwa tunaenda kusoma sheria zilizoundwa zenyewe. Eti hakuna dawa isionekane hadharani. Lakini tukashinda sheria kwanza, tukashinda pili, tukashinda pili, wakasema wakaenda juu, sijui amefanyaje. Wakasema sema sisi tumeanguka na tumefungiwa, eti wamepanda. Lakini tulivyofika mambo yetu hapa jana, eti jamaa watapigwa tu. Na tukaenda uwanjani tukawashabikia timu ya ORG Dezo na wakapigwa.
Maneno wanasema kuwa hamjaomba bali mmewasaidia mpaka sapoti ya jiko lile la babu, watu wa Regideso wakapata ushindi wa msumari mmoja ambao umeumiza nyoyo za watu mpaka sasa hivi.
Hiyo ni kweli sana.
Mwasaidia. Kwa nini mnawasaidia wakati wote mpo wote?
Mpaka mimi mwenyewe nilitamani kuwa mchawi.
Kwa nini mmewasaidia wakati wote mpo zone moja?
Ashe Droa katika maisha yangu mimi ndo wa kwanza kuchukia Ashe Droa.
Wewe ndio wa kwanza.
Sana.
Ungekuwa Al-Qaeda ungeenda kulipuka na bomu.
Mimi mwenyewe kwa tamani kuwa mchawi jana. Mimi ndo niingize goli.
Wewe ndio uingize goli.
Mimi mwenyewe.
Sasa kwa nini wewe kama wewe unachukia timu? Sababu nini mpaka ikafika hatua mkono wa mashabiki mkono na uadui mkubwa sana kati ya Club United pamoja na Asco?
Hii timu kuna kipindi jana tulicheza final na timu gani ile kule? Hapa Simba.
Abe Simba.
Hawa jamaa walihusika sio kupigwa. Ndio katia bifu sasa ndani.
Yaani hapo ndio bifu ilikolea zaidi hapo.
Ndio bifu ilianzia hapo hapo sasa. Sisi tukifungwa furaha kwao. Tukifunga wananuna. Tukasema hakuna fresh tu, tuendeleze beef.
Walisema kuwa mna kamdomo na kamdomo kamewaponza mpaka mmebaki. Naona unaweza kuambia nini kuhusiana na siku hiyo na kauli ambazo waliziongea kwenye mtandao?
Hiyo kamdomo nimeona mtandaoni sikuwa kambini. Lakini nimeumia sana kwenye moyo wangu, nikasema hakuna shida, acha nisafiri nenda kuangalia mechi ya Regideso. Ni lazima watapigwa tu.
Naona waambieje sasa?
Kamdomo, wache kamdomo.
Kamewaponza.
Kamewaponza.
Bana, ndarudi kwako. Labda mheshimiwa tuambie hapo hapo kuhusiana na mechi kama wewe unavyoona wewe, kwa sababu inakuja kuonekana sheria za soka na wewe unaziweza zaidi. Hebu tuambie kuhusiana na swala zima la mpira hapa nyumbani. Ni kitu gani ambacho kinakusababisha mpira unakuwa haumaliziki kama inavyotakiwa dakika 90, lakini vurugu zinatokea dakika 90 hapa na pale, inakuwa amani uwanjani haupo, waamuzi wanakuwa wanapigwa mpaka inafika hatua mwenyekiti naye wa shirikisho anafika hatua naye kupigwa na umizo mpaka analazwa jicho na liko hoi. Kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike hapa nyumbani ili soka hapa iwe kubwa zaidi?
Sawa, nimesikia unavyoniambia ni kwamba kutokana na swala la soka kambi Nyarugusu, sheria zipo. Sheria za mpira zipo hapa kambi Nyarugusu. Tatizo ambazo wanaharibu sheria ni ambao wanaopanga sheria, ila sheria za mpira zipo.
Sheria.
Kutokana kwamba wanavyovunja sheria wenyewe, ndio maana panakuwa ni vikwazo pamoja mashabiki na wachezaji pia. Mfano mwanangu, tunaona kwenye swala la mfano la nani la mfano la mauzo na nani na Makabe.
Mauzo na Makabe. Yeah.
Swala la mauzo kwamba baada ya kupigwa 2-1 kwenye mchezo ukaisha, lakini kutokana na ushahidi kwamba walitoa ushahidi ambapo upo sahihi kwamba wali nani Makabe walionekana na dawa za hadharani. Ile ni katiba ndogo ndogo ambazo zipo kwenye sheria. Unanielewa? Na kutokana na vile sawa, kigezo kimewatupa Makabe kwamba ni kweli ni lazima afanyeje, wachukuliwe nini point, na Makabe waliridhia wakakubali.
Point.
Umeelewa mwanangu? Upande wa Asku pia, kwa swala la Makabe ndio swala la Asku. Sawa? Kutokana na Club United na Asku kutochukuliwa pointi Club United ni kitu kimoja.
Na school.
Kwanza ni ule ujirani, kuwa na mdomo. Labda kwamba ingekuwa labda ni mfano kwamba ingekuwa labda kwamba ni mfano timu zingine kama vile nani CD3, Asku B3, nini timu zingine za huko juu tu.
Kama vile CD3 na school B3 SD. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo matokeo ambayo kwamba ya kukata rufaa kwamba wameonekana na dawa, vitu visingetokea, wangekubali matokeo. Umeelewa? Lakini tatizo kwamba ni maadui, tupo majirani. Cha kwanza hicho ndio kimesababisha kwamba sisi upinzani uwepo, kwamba sisi tunakata rufaa na wenyewe pia wanakata rufaa. Unaelewa mwanangu? Lakini sasa mwishoni bodi kuu wakaamua. Lakini kutokana na swala nani rais wa TFF Abe Mayele kupigwa, kwa upande wangu mimi sikuona umuhimu yeye jamaa kupigwa. Maana yeye hakuwepo uwanjani. Umeelewa? Maana huyu jamaa ni rais ndio. Na yeye pia huwaga na ofisi yake. Lakini akiwepo uwanjani kuangalia mechi ni kama vile mshabiki mwingine. Umeelewa? Sasa kutokana na ile swala la marefari kutokuwa Na yani kutokuwa makini kwenye mechi zao, mashabiki waga wanakwazika pamoja na wachezaji. Mfano mimi ninyongewe, goli langu la kwanza liingie ambapo sio offside, afu uje weke offside. Unanielewa? Nitupe goli la pili kwenye nyavu offside, ambao kila mtu anajua kwamba ile pale sio nini? Sio offside.
Lakini kuna kanuni na sheria ambazo zinasema kuwa ukiwa unaona unanyogewa unatakiwa uandike barua ili uweze kupewa haki yako baada ya mechi.
Ndio timu nyingi barua zinaandikwa, timu nyingi barua wanaziandika, lakini hazisikilizwi kwenye ofisi za shirikisho. Sawa mwanangu, hata nizamu isikilizi timu nyingine. Yaani mimi kwa mfano mimi Otra si ninyongewa, sawa, nikaandika plaint nikapeleka barua kwenye malalamiko ya nizamu pamoja na bodi, kwani majibu gani ambayo yalitoka?
Haukufanikiwa.
Lakini Club United alipewa matokeo ambao hayana hata barua. Umenyelewa? Lakini wamefanyeje? Wamepita. Lakini Asku alikuwa na ushahidi, barua mbili, ambao kwamba hata ukienda sehemu yoyote ile ni lazima sema kwamba hizi barua ziandikwa na kina nani kama sio shirikisho na bodi. Imekuwaje kwamba tena serikali watoe uamuzi? Ndio bodi kuu, sawa, barua iko wapi? Sio kama ushahidi, lakini ndio hao jamaa si wamepita, barua iko wapi? Wanaonyesha kwamba wenyewe wamepita. Na kawaida kisoka, bodi kuu inapoandika barua kwamba timu fulani imepita, lazima na wenyewe tena na Club United waandike barua, wapeleke barua wapi? Kwa timu pinzani. Ili timu pinzani wajue kwamba bana rufaa tumekata na kule bodi kuu wametoa nini barua kuonyesha kwamba nyinyi tumefanyaje, sisi tumepita. Nyinyi barua kwenu kusema kwamba nyinyi mmebaki. Ndio nisali kuwa soka hivi. Unaelewa maana mimi huwaga ni mshabiki.
Ndio.
Na upinzani wa timu ya Asku na Club United upo, hata mimi pia upo. Unajua kwenye timu pinzani kama hivi, hata nani Simba na Yanga upo. Unanielewa? Madrid, Barcelona vipo. Unanielewa mwanangu? Kwa hiyo timu pinzani ni lazima ziwepo, lazima vurugu mashabiki ziwepo, ila kupigana ndio vibaya. Vurugu zipo kwa mashabiki, ila kupigana ndo vibaya.
Asante. Bana, nimeshukuru sana. Labda hapo hapo mheshimiwa, kuhusiana na hili suala la School na Club United, wanasema ushahidi ulikuwepo, lakini club wanasema kuwa ushahidi haujaonekana, msumari ule kama ni msumari kama ni dawa ile haijaonekana kwenye bodi. Je, wewe unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hilo?
Kuhusiana na msumari, mimi kwa sikuwa kambini, nimesikia tu fununu. Lakini hiyo mambo ya msumari ilikuwa mambo ya Shetro. Walisema ni msumari wa authority, hapana. Haiko hivyo. Lakini mimi najua kwa sababu sio kisheria, walienda kisoka wakachakachua tukazidi sheria.
Na ushahidi mlikuwa nao
Na barua zilikuwa zishaandikwa, tumeshinda sheria.
mmeenda kuripotia kule kusema kuwa wameonekana na dawa uwanjani. Vipi ile dawa ilionekana mpaka kule kwenye shirikisho, lakini haki mkakawa mmenyimwa?
Shirikisho yenyewe ilikuwa hata shahidi walikuwa wepo. Walimhoji yule mwenye alikuwa nasimamia mechi, amesema sema asiku imepita. Wakaandika karatasi. Ule wengine wa pili wamepita, lakini mwisho wa siku wameenda mambele wakasema amepita na mdomo tu, hakuonyesha barua.
Asante. Mheshimiwa, labda hapo hapo baada ya kuonesha ushahidi wako na pointi zako kanyang'anywa, ni kitu gani ambacho ulijifunza kuhusiana na kamati kuu ambayo inasababisha mpira hapa nyumbani unaendelea?
Ya kutokana na swala la watu ambapo waliopo kumkamia Nyarugusu baada ya bodi kuu kutoa taarifa kama lile. Sawa? Unajua kwamba mwanangu wewe huwezi ukapingana na bodi. Unanielewa? Kisheria kisoka hakuna mtu yeyote anaweza akapinzana na bodi kutokana na bodi ndo kila kitu kwenye soka. Unanielewa mwanangu? Hata pale mfano alipo Samia Suluhu aweza akatoa uamuzi kwenye swala la TFF, ila ushauri kwa timu zote pinzani waga upo. Lazima rais aite viongozi wa timu fulani na timu fulani wakasemu hii rais atoe kama vile ni pendekezo, ni mimi nilikuwa nimeona 1 2 3 tusameane ili tena burudani ifanyeje ianzie. Aha. Afu watu wawili wakielewana mwanangu lazima kinapigwa. Sasa huyu mwanangu ikutokea hivyo waliamua tu. Umeelewa mwanangu? Waliamua tu. Yaani mfano iko na sio mfano, huu ni mfano ambao ulio hai. Timu zote pinzani ziliitwa kule juu kwenye bodi kuu ambayo itangulia ni Club United. Sawa? Baada hapo Asku akafika nyuma. Walivyofika walikuta tayari Club United washakuwa kwenye mazungumzo na nini? Na bodi kuu. Walivyofika ikabidi kwamba bodi kuu wakawafukuza Asku, tokeni, nyinyi mmefika nyuma. Sawa? Kwa hiyo nyinyi subiri kidogo hapo hapo nje, bado sisi tuna maongezi na timu hii. Sawa? Walivyoongea Club United na bodi walivyomaliza, matokeo yalivyokuja kwamba tu nyinyi mmeanguka. Unanielewa? Nyinyi mmefanyeje? Mmeanguka. Sasa Asku angefanyeje?
Da, si poleni sana.
Umenielewa?
Yaani ilibidi tu muikubali.
Ndio.
Tuambie basi kuhusiana na swala nzima kwa ligi ambayo inakuja mbeleni hapo, kwa sababu kuna kuja ligi mbili, tunatarajia Kasako Cup kwa mara nyingine tena raundi ya 5, na pia tunatarajia kuweza kuona GRS mwa hizi mbili, kuna moja ambayo itaanzisha hapa punde tu inaendelea. Tuambie ASKU mnajipangaje na mnakuja aina gani, kwa sababu hamtakubali kupigwa tena kwenye hatua ya 16. Tumezoea kufika nusu fainali kuwania mshindi wa tatu, kujigombania nafasi ya kwenda fainali mshindi wa kwanza na wa pili kule.
Ndio, ni kweli kutokana na timu ya ASKU wanakaa chini. Unajua kwamba kwenye vita, unapopigwa kwenye vita, mbinu ya kwanza, unapopigwa mimi nimepigwa nimerudi, ni lazima ujifunze. Mimi nimepigwa sehemu fulani, sasa nataka mimi ni cover sehemu fulani ili mimi tena nijipa. Wenzangu wameniingilia kona fulani ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo mimi nikifanya 1 2 3 hapa, ile kona ya kwanza ya pili ya tatu, mimi na mimi nikifanya 1 2 3 nitafanyeje? Nitashinda vita. Kwa hiyo ASKU iko vizuri. Sawa? Na nitapambana. Na ambacho mimi naweza nikasema kwamba tu ndio timu sijiandae kwa msimu huu. Maana wajamaa watakuja na kasi mpya. Sawa mwanangu. Kwa hiyo ASKU iko vizuri na wanajiandaa, na japokuwa sisi tumeanguka lakini bado timu inaendelea kupiga mazoezi. Sawa? Sisi hatupo kama timu nyingine kwamba timu wanapoanguka tusubiri mpaka kwanza ligi ifanyeje iishe afu ndio tuandae mazoezi. Ila ASKU alivyopigwa bado wanaendelea kupiga mazoezi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa, tuko vizuri.
Asante kwa muda wako. Bana, umesikia mengi ya kutosha kutoka hapa kwa mashabiki sugu wa ASKU, na wanakuambia kuwa wanapiga zoezi la kutosha. Mpinzani kaa chonjo, ligi inayokuja watakuja kuvunja ubavu, na raundi hii kama kawaida yao tunasubiri finali au finali raundi ya 16 wanakuambia kwao ni kikomo. Bana, hii hapa HIGUAIN Media, mimi ni J4G, tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.